Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Tumepokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Joseph Sebastian Pande. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani kuu. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Betania alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa amekaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Bwana ndiye fungu yangu mimi, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Unihifadhi mimi Mungu, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Kwa hiyo moyo
Joseph Sebastian Pande alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 1972 katika familia ya Mzee Sebastian Pande wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Elimu. Marehemu alianza kusoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwisenge iliyoko wilaya ya Musoma mkoa wa Mara kuanzia mwaka 1980 na kuhitimu elimu ya darasa la 7 mwaka 1986. Baada ya kuhitimu elimu ya darasa la 7, alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Visoke iliyoko mkoa wa Tabora kuanzia mwaka 1988 na hadi mwaka 1991 alipohitimu kidato cha 4. Baada ya kuhitimu.
Mwaka 2004 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ajira. Marehemu Joseph Sebastian Pambe aliajiriwa tarehe 20 Juni mwaka 2005 katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kada ya wakili wa serikali daraja la pili. Mwaka 2009 alipandishwa cheo kuwa wakili wa serikali daraja la kwanza. Aidha, mwaka 2011 alipandishwa tena cheo kuwa wakili wa serikali mwandamizi. Vile vile mwaka 2015 alipandishwa cheo kuwa wakili wa serikali mkuu daraja la pili. Katika kipindi cha utumishi wake serikalini, marehemu amewahi kuhudumia nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo kuanzia mwezi Desemba mwaka 2010 hadi Agosti mwaka 2013 alikuwa wakili wa serikali mfawidhi katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali mkoa wa Tanga, na kuanzia Septemba mwaka 2013 alikuwa wakili wa serikali mfawidhi mkoa wa Dar es Salaam, na mwezi Aprili 2015 hadi mwaka 2018 alikuwa wakili wa serikali mfawidhi katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali mkoa wa Mbeya, na mwaka 2018 alihamishiwa katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka makao makuu. Mwezi Juni mwaka 2019 aliteuliwa kuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya makosa ya udanganyifu na utakatishaji fedha, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka hadi mwezi Aprili 2021. Aidha, tarehe 15 Mei 2021 aliteuliwa kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka, cheo ambacho amekitumikia hadi tarehe 20 Desemba mwaka 2023 alipofariki. Familia. Marehemu alifunga ndoa takatifu mnamo tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2000 katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma. Marehemu pamoja na mke wake Jeni walibarikiwa kupata watoto watatu ambao ni Maria, Ana na Irene. Ugonjwa na kifo. Mnamo katikati ya mwaka 2021 marehemu alipatwa na matatizo ya kiafya na kuanza kuugua, ambapo baadaye afya yake iliimarika na kurudi kazini kabla ya kuugua tena na kulazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma mwezi Desemba mwaka 2023, ambapo alilazimika kuhamishiwa katika hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Muhimbili. Hata hivyo, mnamo usiku wa kuamkia tarehe 20 Desemba mwaka 2023 aliaga dunia. Ofisi inapenda kutoa shukrani zake kwa ndugu, jamaa, madaktari wa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma na hospitali ya Taifa ya Muhimbili iliyopo Dar es Salaam kwa juhudi zao za kutaka kuokoa maisha ya mpendwa wetu katika kipindi cha kuugua kwake. Kipekee tunapenda kuwashukuru watumishi wa familia ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa maombi yao na ushirikiano wao uliojaa upendo usio kikomo kwa vipindi tofauti kwa marehemu. Hakika Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri katika maisha yenu ya kila siku. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inapenda kumshukuru Mungu kwa maisha ya Joseph Sebastian Pambe katika kipindi chote cha uhai wake. Familia pamoja na ofisi itaendelea kumkumbuka na kumwenzi kwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na uchapakazi, upendo na ushirikiano na watumishi wenzake. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka itamkumbuka daima kwa mageuzi makubwa na mabadiliko aliyoyasimamia katika ofisi kwa watumishi na ofisi kipindi chote cha uongozi, kwa kushirikiana na mkurugenzi wa mashtaka pamoja na management nzima ya ofisi. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka itamkumbuka pia marehemu kwa kulitumikia taifa.
Hujali kada, umri wala elimu, na hakika utakumbukwa daima. Hakika Joseph umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza Joseph, na imani umeilinda katika maisha yako hapa duniani. Tutaendelea kukuombea kwa Mungu ili kupitia Yesu Kristo aliye tumaini lako uweze kuhesabiwa pamoja na watakatifu wa Mungu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Watoto, niwahakikishie kwamba pamoja na kwamba Joseph ameondoka, mahusiano yenu hayatakufa, tutaendelea kuwa pamoja. Kwa viongozi wa dini, wape pole pia kwa msiba huu mkubwa. Tumesikia ambayo amesema kuhusu Joseph, namna alivyojitoa kwa kanisa, kwa watumishi na kwa watu ambao alikutana nao. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Joseph. Hamtatetereka, hamtatetereka. Matendo haya ni mtaji wenu, na kila mtakapopita yatawafuata. Mungu awabariki sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.